Okay, moja kati ya watu ambao wamehudhuria katika 40 hii ya mtoto wa Mbosso ni mwanadada Hamisa Mobetto. Mambo, umependeza sana.
Poa. Asante sana.
Nani amesimamia, Mobetto au kuna mtu mwingine leo ameamua kumpa shavu akuvalisha?
Mobetto Styles. Yes.
Rangi ya gold kwa wewe inaashiria kitu gani?
Shining. Inaashiria kwangu mimi kushine tu, kupendeza, yes. Yeah.
Leo mwaliko wa hapa ambaye amekualika Mbosso au Marukia mwenyewe?
Rukia. Yes.
Una ushikaji karibu sana na Rukia.
Yes, Rukia is my friend. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho toka umefika hapa kimekupendeza zaidi kuliko vyote vile?
Mtoto. Mtoto.
Mtoto umemletea zawadi gani leo?
Ah, nyingi sana. Nimeshamletea zawadi tangia amezaliwa mpaka hapa. Yaani mpaka hapa nimempa zawadi nyingi sana. Yes.
Au sio? Labda na sisi tunatamani tena kuja kwenye 40 kwako Hamisa. Tutarajia labda mwezi gani au mwaka gani?
Not anytime soon. Now I am busy. I am booked and busy. Sasa hivi siwezi kuwa na muda wa kupata mtoto mwingine, lakini obviously baadaye huko inshallah.
Hamisa ni mwimbaji, ni mwigizaji, lakini pia ni fashion. Kitu katika vitatu hivyo kipi hasa kinakulipa sana?
Vyote.
Vyote.
Yes.
Kwenye vitatu lazima kuna kimoja kinachagulika.
Hapana, vyote vinanilipa vizuri sana. Yeah.
Unatamani kuimba labda staili gani ya muziki ambayo bado hujaimba?
Hapana, sina style yoyote nyingine ambayo natamani niimbe. Zote ambazo nimetamani kuimba nimeshaziimba na naimba.
Jana kwenye akaunti yako ya Instagram uliposti kwamba mume wa future husband popote alipo kwamba hajachoka kulala peke yake. Labda hii inaashiria kwamba unatamani ndoa.
Ile ilikuwa tu ni kitu cha kuchangamsha Instagram. Yeah. We shouldn't, sio kila kitu ambacho kinapostiwa kwenye internet basi kiko serious sana ama kinahusika sana na muhusika, no. Sometimes unataka tu uchangamshe watu, ufurahishe, so you do it. Yeah, I'm an entertainer. So that's just normal. Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho unatamani kuongea leo Bona TV pamoja na mashabiki zako?
Nataka kuwashukuru mashabiki zangu for supporting me, for always supporting me. Yeah. Tuko pamoja.
Thanks kwa time yako.
Nashukuru, bye.
Alikuwa mwanadada Hamisa Mobetto, ameongea na vile vitu ambavyo vingi ambacho amevipenda, lakini pia ametuambia zawadi ambazo amezileta kwa mtoto wa Mbosso siku hii ya leo. Na sisi Bona TV tulikuwa hapa kwenye 40 ya Ikram Khan. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata matukio yetu kwenye channel. Lakini pia nyuma ya kamera ambaye ananiweka vizuri ni Director Chaneno.